Ulimwenguni watu tulivyo tofauti, ndivyo hivyo tamaduni zetu zilivyo. Watu wa maeneo ya ikweta na tropical ni tofauti kabisa na watu wa maeneo mengine, hasa maeneo yenye baridi kali. Ukiangalia tamaduni za jamii tofauti kuanzia Amerika Kusini, barani Afrika na kusini mwa bara la Asia, utagundua kwamba tamaduni zinashabihiana wakati mwingine hadi katika mapishi. Baada ya kuhudhuria katika sherehe kadhaa zilizoandaliwa na wawakilishi wa mataifa ya Uturuki, tumegundua tofauti katika hafla hizo. Hafla zilizoandaliwa na tamaduni kutoka eneo la ikweta, baada ya ufunguzi huwezi kumnong'oneza mwenzio na hata kwa sauti ya wastani. Tayari muziki huwa umekwisha funguliwa au kundi la ngoma za asili tayari linakuwa lipo jukwani likitumbuiza. Hali hii ya watu kutokuwa katika hali ya kawaida nadhani inatokana na uwepo wa jua katika kipindi kizima cha mwaka, na hii ni katika mataifa yanayopatikana katika ukanda wa ikweta. Watu kutoka katika mataifa hayo ni rahisi sana kujichanganya katika hafla kwa furaha. Watu wa magharibi na maeneo yenye baridi huonekana wenye furaha msimu wa jua. Furaha yao hudhihirika wanapokuwa ufukweni. Hali halisi ndiyo kama hiyo. Hizi ni baadhi ya hafla zilizoandaliwa na uwakilishi wa mataifa ya ikweta na tropical waliopo Uturuki. Tofauti iliyopo ndiyo kama hii. Hii ni hafla iliyoandaliwa na ubalozi wa Corea Kusini. Msosi na muziki wa namna yake. Kuna haja ya kukata mauno wala kutoka jasho.
Traditionally we stay
Hii ni hafla iliyoandaliwa na ubalozi wa Taiwan katika maadhimisho ya siku yake ya uhuru. Muziki wa kipekee ni muziki ambao unakusababisha kufikiria. Kinyume kabisa na tamaduni tunazozoea, muziki ambao hukufanya kupandwa na midadi na ikibidi kupanda jukwani kukata mauno.
Online, subscribe channel yetu, huo ndio mchango wako.